Kuna watu wanafanya YouTube kwa muda mrefu lakini views hazipandi kwa sababu ya makosa haya. Kosa la kwanza kabisa, kuposti bila ratiba. Leo unaposti, wiki ijayo hakuna kuposti. YouTube inapenda consistency, sio bahati. Consistency nini? Consistency ni ile ratiba ya kuwa unaposti kila baada ya muda fulani. Kosa la pili ni video ndefu bila mpangilio. Anza kwa hook, mpangilio mzuri. Anza kwa hook, ni mshangao. Sema mada mapema, usipoteze muda. Hivyo ni vitu vitatu vya kuzingatia unapoandaa hiyo video yako. Nishavielezea kwenye video nne hizo nyuma zilizopita. Kwa kama hujaziona unaweza ukaangalia kwa nyuma huko, maana nimeziweka kwenye listi moja kwenye podcast moja. Kosa la tatu ni kutowaita watu wachangie. Hakuna like, comment, subscribe wako. Hakikisha unapoposti video yako unawaambia watu ambao wanafuatilia hizo video zako wa like, wa comment na wa subscribe ili kusababisha kuweka engagement kubwa katika video yako ili YouTube waweze kuiposti video yako kwa watu wengine pia waweze kuitazama. Ratiba bora kwa wanaoanza. Hii inakupa ni ya ziada na kuonyesha ni nini ukifanye. Inabidi uwe na ratiba unapoposti video zako, sio unaposti tu bila mpangilio. Ratiba nzuri, video moja au mbili kwa wiki. Hii itakusaidia siku zile zile, muda ule ule. Yaani hakikisha kama uliposti Jumatatu wiki hii na Ijumaa labda, hakikisha na wiki hiyo unaposti hivyo hivyo kwa muda ule ule. Hii inajenga imani kwa algorithm ya YouTube. YouTube ni safari ndefu, sio mbio. Ukipata msingi sahihi, views zitakufuata. Kama umeweza kufika mpaka hapa, hakikisha umesubscribe katika channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu za mafunzo mengine. Bye bye, tukutane katika video zingine. Na huu ndio mwisho wa series ya video tano za yaliyoelekeza, lakini tutakuja tena na series nyingine, podcast nyingine itakuja hivi karibuni baada ya hii kuisha.